Habari za wasau mtazamaji wa Simamia TV. Kipindi ni mjadala michezo. Mimi ni Mwafrika na nipo na mgeni ambaye amekuja kututembelea katika studio zetu za Simamia TV. Nadhani sio mgeni sana kwenye macho yetu, sio mara ya kwanza kuja kwenye studio zetu, nadhani hii ni mara ya pili, na anaitwa Ndeko almaarufu, lakini mwenyewe atatugia majina yake ambayo kamili. Habari yako kijana?
Salama za kazi.
Safi. Sisi sote vijana tupo hapa kwa ajili ya kulisongesha taifa letu.
Ni kweli.
Wewe una timu yako Yanga, ila mimi najua mwenyewe na timu yangu mwenyewe nayo mwenyewe moyoni mwangu.
Unayo rohoni mwenyewe.
Kama vijana lazima tuwe na timu ambazo tunashabikia, mpaka wazee pia, lakini vijana ndio ambao tumeona wana zile amshaamsha kule uwanjani.
Sio vijana tu, mpaka wazee. Ni kweli
Ni mara chache sana kushuhudia wazee wakiwa wana vituko vituko vimbwenga nini vile.
kabisa.
Tunajua timu ni za wetu sote. Sasa tumeona jana timu ya Simba watani wenu wa jadi wakiwa wamepata ushindi wa mabao matatu. Sakho, Chama vile vile tumeona na goli la Mzamiru la kichwa.
Mzamiru.
Unazungumzaje ushindi wa Simba jana?
Ishu ya Simba sitoizungumzia sana maana hainihusu. Unaona?
Watani wenu lakini.
Ni watani zetu tu. Tumetoka huko wote miaka 30 huko. Sitowazungumzia sana. Yeah, kwa ufupi ni kwamba ushindi wa jana ulikuwa unastahili kwa asilimia kama 75 mpaka 80. Ukizingatia ametoka huko Morocco kucheza na Berkane, walikuwa na hasira ya kipigo cha magoli 2-0. Na ukizingatia Biashara wenyewe kwenye msimamo wapo nafasi ya tatu kutoka mwisho, yani wapo kwenye ile njano ile. Ehe, sasa bwana, ukiangalia mwenendo wao Biashara sio mzuri, na ukiangalia sasa hivi Simba kidogo baada ya Chama kurejea pale, mwenendo wao umekuwa vizuri kidogo, sio kwa asilimia kubwa, kwa asilimia kidogo. Ehe, sasa na ukiangalia pale kati Chama sasa hivi anajitahidi kutengeneza vitu, combination ya Sakho na Chama unaiona, ndio maana sasa hivi wanajitahidi kwa asilimia fulani, tofauti na mwanzo Chama alivyokuwa amefanyia, alikuwa hajatua pale Simba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu na unawastahili, na walipata nafasi nyingi, wangeshinda zaidi ya goli tatu na penalty walipata, yani ndio maana nikakwambia walistahili kushinda zaidi ya goli tatu.
Na penalty walipata dakika za mwisho.
Kuna dakika kitu kama saa 80 hivi kuna pasi ilipigwa, Gadiel Michael alikuwa na nafasi kubwa ya kufunga lakini hakupata nafasi, alitoa assist pale katikati, golikipa wa Biashara akawa ameipushi, lakini alivyoipushi haikuwa na nguvu. Mshambuliaji Meddie Kagere alikuwa kwenye nafasi husika. Unaona bwana, angekuwa kwenye nafasi husika goli lingeingia, ikahesabika goli la nne.
Ingekuwa ni goli.
Pia walipata penalty dakika 89, na hiyo ilikuwa ni nafasi ya kuongeza idadi ya goli.
Kagere akampa kipa.
Ehe, sasa bwana, unaona hawakuwa makini zaidi, japokuwa walishinda, lakini hawakuwa na umakini. Wangekuja kwa spidi waliokuwa nayo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tungezungumza mengine kwenye hizo goli tatu.
Sasa ushindi wa Simba nyinyi kama Yanga ni tishio kwenu?
Hapana, sababu ni moja.
Kwa nini?
Ukiwa unaizungumzia Yanga ni timu nyingine, unaona bwana, Yanga ni timu kubwa, Yanga ina watu, na ukiangalia ubora ulionao Yanga kwa sasa hivi, mpaka kocha mwenyewe Profesa Nabi anapata wakati mgumu, amchezeshe nani amwachishe nani. Ukiangalia kama sasa hivi Sure Boy Abubakar Salum Abubakari, gari imewaka, kiwango alichonacho ni kikubwa. Sasa hivi nani Dickson Dickson Job, I mean, alikuwa na adhabu ya mechi tatu, ikambidi yani Kibangala arudi kucheza namba 5, nani Mwamnyeto acheze namba 4, wakati ukizingatia Bangala anacheza mle katikati.
Ambundo. Okay, Dickson Job. Arudi nyuma. Na Mwamnyeto akipokezana. Yeah. Katikati.
Ndio sasa adhabu yake iliisha, anarudi uwanjani. Sasa hii namba anayoicheza Sure Boy ndo namba aliyokuwa anaicheza Bangala.
Bangala.
Sasa jiulize itakuweje hapo?
Sawa.
Bila kwenda mbali, au wewe mwenyewe unamuona mambo yake, Faisali unamuona, yani mambo yako moto. Sasa kwa kikosi cha Yanga, unavyokiona, kila anayekuja mbele yetu lazima tumchezeshe.
Ukiambiwa utoe mchezaji mmoja pale Yanga alafu aingie Chama pale katikati, unamtoa nani?
Nimtoe pale katikati.
Yaani umtoe mchezaji yote katikati alafu Chama aje aingie moja kwa moja.
Atakuja lakini hatocheza moja kwa moja. Itambidi kwanza afanye mazoezi.
Kwa hiyo unataka
Maana mazoezi wanayofanya Yanga ni makubwa kuliko ukimchukua mchezaji wa timu nyingine akaja pale moja kwa moja kwenye yale mazoezi bila kupata tuition hata ya mwezi, anaweza kafia uwanjani kabisa, nakueleza.
Kweli?
Hivi Yanga mbona mnajiamini sana msimu huu?
Tunajiamini kulingana na vitu tunavyovifanya na vitu vinavyofanyika vinaonekana.
Kwa nini?
Yaani sio mdomoni tu, mpaka kwenye pichi vinaonekana.
Tumeona Yanga imekuwa kwa muda mrefu na majeruhi kama Yakuba ambaye hakucheza kwa muda mrefu sana.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini nafasi yake imezibwa na Saido ambaye ameonyesha sasa, wenyewe wanasema ameamua kuchukua ile heshima yake kwa nguvu.
Ndio.
Hivi Yakuba tayari tunaambiwa anaanza kurejea rejea taratibu. Hii nafasi yake kirudi ipo kweli hapa kumtoa Saido?
Yaani nataka nikwambie kitu kimoja, Yanga kama Yanga haimtegemei mchezaji mmoja mmoja. Yanga inategemea timu nzima. Kwamba fulani kaumia, nani ataziba pengo lake, hiyo hamna. Yanga mchezaji yote atakufunga.
Tumeona Farid Musa naye akiwa amerudishwa chini huku fullback
Ni sawa.
baada ya kukosekana Yasin Mustafa na wengine ambao hawakuwepo.
David Bryson, Kibwana Shomari, nakwambieje, Yanga ni timu kubwa.
Kibwana Shomari wote hawapo.
Unamuona huyu golikipa namba 1 Diarra ni golikipa, lakini ukimweka kati mpira utapigwa vizuri.
Diarra. Ha? Yanga msimu huu mmekuwa mna tambo nyingi.
Nakueleza, unasikia?
Kwa mnataka kutuhakikisha kwamba mnachukua ubingwa.
100%. Ubingwa ligi kuu NBC tunachukua, FA tunachukua.
Lakini Simba hadi sasa mmewazidi alama 8 ambayo bado mna mchezo na Simba hamjarudiana nao.
Tumewazidi alama 8. Tarehe 30 mwezi wa 4 ndio tunaenda kukutana naye.
Bado mna mchezo na Azam hamjacheza nao.
Ndio. Hatujacheza naye. Sasa
Kwa mtaweza mkawafunga Azam, mtachezesha kichapo Simba mtamfunga.
baba, mimi nakueleza, unasikia? Mimi nakueleza. Nataka nikuoneshe kwenye msimamo Azam tunakutana lini, na kabla ya mechi nitakuja hapa ofisini, hapa studio niongee, na baada ya mchezo nitakuja nikwambie kicho nilichokiongea kwamba ni sahihi ama sio sahihi.
Kwa msimamo mpaka sasa Yanga inaongoza zaidi ya alama 8 dhidi ya Simba, na kesho wana mchezo dhidi ya Geita Gold.
Ndio. Ndio.
Unazungumziaje mchezo wa kesho, hususan Yanga akiwa ni mgeni na Geita Gold akiwa ni mwenyeji, na hususan ni viwanja vya ugenini?
Kwa ufupi ni kwamba ule uwanja hauna mgeni, hauna mwenyeji. Wote wameshautumia. Mchezo ulipangwa kuchezwa Nyankumbu, Geita, mkoani Geita pale, lakini baadaye taratibu ulibadilika, umepelekwa Mwanza CCM Kirumba. Kwa hiyo ukizingatia juzi tumewapiga mbao, uliona Maela alichokifanya kwenye nani FA, mwendo ni ule ule mbao tuliwapiga moja kwa kuwa ni wadogo zetu, tukasema tusiwazalilishe, na ukizingatia mvua ilikuwa imenyesha. Kwa hiyo kesho hiyo karibu saa 10 kwenye vibanda umiza uone wanaume wanachokifanya.
Una maneno gani sasa ya kuambia mashabiki wa Yanga kuhusiana na kikosi chao, ikiwa wewe ni miongoni mwa mashabiki hususan wanaopatikana hapa Ngara?
Neno moja kwa wanayanga, sio kubwa sana wala sio zito sana. Tuendelee kuisupport kwa nguvu. Tusapoti kwa nguvu hawa ndugu zetu, yani siku tukibweteka tukawapatia nafasi hata ya draw, wataongea sana. Wataongea sana. Hivi tu wameshinda jana. Jana tu wameshinda.
Yeah.
Na tunaongoza pointi 8, wameongea sana, wameongea sana. Je, iweje siku mfano bahati mbaya imetokea, lakini kuna mifano mingine haiwezi kutokea.
Yeah.
Yaani hata mvua inyeshe jua liwake, hii haitotokea. Kuja kupindua hizo alama 8 Simba itawea ngumu. Isipokuwa sisi tutapindua iwe zaidi ya hizo alama 8. Najua mechi ijayo nina uhakika Simba kama hatotoa draw anafungwa.
Maneno yako hayo Mr. Ndeko.
Ndio.
Yanga kwa kumalizia zaidi, Yanga mpaka sasa wamekuwa wamebaki na michezo takriban isiyozidi 7 ya ugenini, wakiwa na michezo mingi sana katika uwanja wa kwa Mkapa pale, tofauti na wapinzani wenu ambao ni tuseme ambao wanawafuatia nyinyi namba 1 namba 2 ambao ni watani wenu wa jadi Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Unazungumziaje hizi mechi za ugenini ambazo ni za viwanja vya mikoani ambavyo vimekuwa misimu iliyopita Yanga ilikuwa inawapa ugumu sana kwenye kushinda?
Nataka nikwambie kitu kimoja kwa upande wa Yanga. Kama umeangalia tangu ligi imeanza, mechi ya kwanza mpaka tulipofikia, ushindi mnono tunaupatia mikoani. Ushindi mnono tunaupatia mikoani. Hizi mbili, moja ndo pale Taifa. Sasa kitu ambacho nataka kukwambia, hizo za mikoani tunaenda kukamilisha hesabu.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mr.
Yaani hapa kwenye mechi zilizobakia, labda kwa kuangalia haraka haraka, Geita kesho kuna wazoefu wamecheza Yanga, kuna kina Diudi Sare, akina Ditram Nchimbi wapo huko, akina Kevin Yondani yupo, nani huyu Lianga katoka Coastal Union.
Ndeko. Adion alitokea Yanga pia.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo Itakuwa na upinzani kidogo kidogo, sio sana, lakini kipigo ni kile kile. Alafu baada ya Geita tutaenda kucheza na KMC, tutakuwa taifa. Kwa hiyo kila mechi iliyopo mbele yetu ni fainali, ni fainali, haina kudharau mechi.
Ni fainali.
Kila mechi, yani kila tunayokutana mbele yetu ni fainali.
Okay.
Hatuna kumdharau huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa. Angekuwa mdogo angekuwa anacheza ligi daraja la kwanza huko, ila ukishaingia ligi kuu tayari wewe ni mtu mkubwa kabisa.
Kwa unatuhakikishia Yanga atachukua ubingwa?
Tunawaheshimu 100%.
Unawahakikishia mashabiki wa Yanga?
Nawahakikishia mashabiki wa Yanga tarehe kama 10 ya mwezi wa 5 nafikiri watatuandalia sehemu ya kwenda kupokelea kombe letu.
Vipi endapo Yanga ikitokea imekosa ubingwa?
Hapana, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea na kuhakikishia.
Kabisa. Tutakuita hapa studio.
Yani kuna mifano unasikia, kuna mifano hai na mingine, yani hata iweje, yani huo mfano hauwezi tokea kwenye maisha.
Mimi nikushukuru sana Mr. Ndeko kwa kuja ofisini kwetu ndani ya Simamia TV na umezungumza mengi sana.
Sawa sawa.
Nadhani mashabiki wa Yanga lakini vile vile ambao wapenzi wa mpira hapa Tanzania lakini hata kwenye wilaya ya Ngara hapa kwenye kata ya Kabanga watakuwa wamepata kukuelewa zaidi mshabiki wa Yanga ambaye lakini vile vile umewazungumzia
Ndio. Au ukiniangalia hata kacha yangu kiangalia kwa makini Yanga.
Yanga. Inaonyesha kabisa ni Yanga.
Yaani vitu adimu, vitu special, yani ukitaka raha nenda kwenye timu ya wananchi.
Asante sana.
Kwanza tuna upendo. Yani timu ya watu, hatuna chuki na mtu.
Bwana Mr. Ndeko anasema wana upendo, hawana chuki na mtu, na ndio maana jana kati ya mchezo wa Simba dhidi ya Biashara United tumeona kuna mashabiki wa Yanga walikaa na mashabiki wa Simba, lakini vile vile tukaona baadhi ya mashabiki wa Simba wakishangilia kama Mayele, wenyewe wanasema wanatetema. Hii ni Simamia TV, mimi ni Mwafrika, mgeni wetu ni Mr. Ndeko. Asante.